Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Jina langu naitwa Muhamedi Amiri Bakari. Nimekuja hapa kama jumuiya ya Orphans Union Vulnerable in Zanzibar, umoja wa mayatima na watu wanaoishi katika mazingira magumu. Tumekuja hapa kwa lengo la kutoa misaada, lakini kusikiza changamoto mbalimbali zinazowakabili watu. Tunawaomba wafadhili ambao wanatufadhili waendelee kutufadhili kama vile ambavyo kamera zetu mtakuwa picha zetu mkiziona kutokana na hali ya kijiji hichi kilivyo na watu wake walivyo, wana shida mbalimbali kama vile ambavyo wenyewe baadhi yao wameweza kuzungumza, lakini mara nyingi nakuwa nasema katika vijiji kama hivi vya shamba, watu wengi wanakuwa jambo la kuzungumza ni gumu kwao wao, hata kama unakuwa unahitaji wazungumze kwa sauti tu, wanakuwa hawakatai. Mzee wetu amejitolea kwa kujitahidi kuzungumzia lake, kama mnavyoona nyumba yake ana watoto wanane, lakini humo ndani tunaambiwa wanalala watu sita, lakini tukikiangalia hicho kijumba ambacho mnakiona, manake hakistahiki kuwa kinalala mtu nyumba sita, hata mtu na mkewe manake. Lakini pia tuangalie umri kwamba huyu tena umemwacha mkono na hawezi kufanya kazi tena, hapa anahitaji misaada, watoto wake ni taabani, ni maskini. Kwa hiyo tunakuombeni enyi wafadhili, lakini pia tunaiambia serikali kwamba kutembea na kuangalia changamoto za watu katika miji na vijiji mbalimbali, huku wakielewa kwamba wamebeba dhamana na wataulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na kila yule ambaye wamekaa kama wao ni wasimamizi katika jambo hili la kuweza kuondoa na kuhakikisha kwamba wanaishi kama vile ambavyo wanaishi wao. Lakini pia kumbe kuna vijiji vinavyostahiki kuja kupewa futari kuliko kukushanyana mijini na tukaitana wakubwa na waheshimiwa tukawa tunapeana futari, na huku kuna masikini, mafakiri na watoto yatima ambao wanaishi kwa dhiki na shida, lakini hakuna anayewafika. Kwa hiyo tunakuombeni sana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pia hawa sasa hivi wanaelekea sikukuu. Kuna watoto ambao wanahitaji sikukuu hawana wa kuwapa. Kuna watu maskini mafakiri hawana cha kupika, watu wanakula mlo mmoja. Kwa hiyo tunakuombeni sana kuweza kuwafikiria watu hawa, lakini pia kuwafika. Sisi tumejitolea kuwafika kila pahali ambapo wapo, na ndio maana tunaziona changamoto kwa sababu tunatembea kila kijiji. Kwa hivyo tunakuombeni kupitia sisi mtupe kile ambacho mnahitaji kiwafike walengwa, na kitawafika kama vile ambavyo mmetoa, na tunajiaminisha kwa sababu tunajua pia tumebeba dhima ya Allah kuweza kutumia kitu ambacho tumepewa dhamana ya kufikisha pahala. Sisi tutakuwa tumebeba jukumu kubwa. Tunajitahidi katika hilo na kila kitu kifike kama vile ambavyo mtakuwa mkiona kadiri ya klipu zetu zilivyokuwa zikiwa zinaendelea. Lakini na hapa pia mzee wangu mimi nitamkabidhi kwa kile ambacho kutokana na wafadhili wametupa. Lakini pia tunawashukuru wafadhili wote waliotuwezesha kufika katika vijiji hivi kwa kile ambacho wametupa na kutoa, na tunawaombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala awazidishie, awape ulinzi katika mali zao na awape nyoyo za huruma ili waweze kuchangia zaidi kila pale ambapo watakuwa wakikuta na kuona matatizo tunayowapelekea, wajue kwamba tuna shida. Changamoto ambazo tunazipata katika safari hizi, kwanza sisi kama jumuiya yetu ni changa, ambayo ndo kwanza imeanza sasa hivi kujitambulisha na ndo inaonekana. Lakini pia hatuna usafiri, tunakuwa tunahitaji ili tuweze kuwafika watu tuwe na usafiri angalau basi wa nauli, tuwe tunaweza kuwafika watu kwa wakati na kuwapa mahitaji. Lakini pia inategemea kwamba iwe na ofisi zake ambazo kwa mpaka sasa haina ofisi. Lakini pia tunahitaji kusajili. Pia tunawaomba wahisani watusaidie tuweze kuisajili hii jumuiya ili itambulike kisheria, tuzidi kutanua wigo wa kuomba misaada katika maeneo mbalimbali kwa maslahi mapana ya masakini, mafakiri na watoto yatima.
Msaada mie hasa naohitaji kwa sababu ujenzi wa hii nyumba yangu, kwa sababu ndo hali kama hivi, na mimi ndo na watoto wote ukimbilia wapi? Kwao. Watoto na wanane.
Je, unao ambao unaishi nao katika nyumba?
Nao.
Wangapi ambao unaishi nao hivi sasa?
Naishi naye katika nyumba alikuwa hajaoa, anaitwa mmoja mwanamume Ajimu na wajukuu watatu.
Kwa hiyo takriban katika nyumba yako kwa hivyo ilivyo unakaa na watu wangapi sasa?
Nyumbani mwangu nakaa na watu sita, Pamoja na wale walikuja kujifungua. Maana
Kwa hiyo kipi ambacho upate?
Kupata kadiri ya kita kujezi tuko za miendo ya mwanzo ile.
Lakini labda katika njia zako ambazo unapita katika kutafuta riziki, vipi katika hali ya maisha?
Hali ya maisha ndio hivyo hivyo. Inakwenda raha na shida ndo zimo tu.
Na kazi gani zaidi ambayo unategemea?
Kazi nategemea mimi hasa kilimo na kutafuta riziki kwa upande wa mawe, yani kama ile pale. Lakini watoto mie inakuwa kidogo, inakuwa ile hali hainiruhusu kama zamani. Wito wangu mimi ndio nataka uendeleze huo kwa mahitaji ya kujengewa na msingi hiyo utaratibu mwingine.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.